Happy Sabbath.
Three,
Happy day.
seven.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kabla sijaanza somo, ningependa niwakaribishe kila mmoja katika siku hii ya leo, siku takatifu, siku ya Sabato, siku ya kujifundisha mambo ya Mungu, shule ya kipekee ambayo tunajifundisha mambo ya mbinguni. Hapa tunakula chakula cha kimbingu, na kwa hivyo ningependa niwakaribishe kila mmoja ujisikie uko pahali panapostahili. Umefika sehemu hii sio kwa ajali, bali umekuja mahali panapostahili. Kwa hivyo nawakaribisha sana ili tuweze kujifundisha neno au jambo kuhusu jinsi Mungu ameweza kutujalia. Kwa hivyo ninawakaribisha uweze kutafuta sehemu ambayo unaweza kuiandika ama kunakili mafungu ambayo yanaweza kutolewa hapa, ili utakapokuwa kwako uweze kuendelea kujifundisha, kwa sababu sisi tukiwa wana matengenezo tunakaa kama wale Waberoya waliokuwa wakichunguza maandiko kila uchao. Kwa hivyo ninatumai ya kwamba pia sisi hapa hakuna mtu mzembe, bali ni wenye kufikiria mambo ya kujifundisha Biblia, kwa sababu hiyo tu ndiyo njia pekee ya kuweza kujua mapenzi ya Mungu, kwa sababu ukizoea ile ya kusomewa ama kufundishwa na mtu, mtu anaweza kukufundisha jinsi ambavyo yeye anataka. Kwa hivyo anaweza kukupotosha kwa njia moja ama nyingine, na mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kupotea. Kwa hivyo ukijisomea mwenyewe na kumuomba sana Mungu akupe roho wake akueleweshe kile ambacho unakisoma, kwa sababu ukisoma tena peke yako kama vile unavyosoma storybook kama riwaya, hauwezi ukaweza kufahamu kile ambacho utakuwa unajifundisha. Na kwa hivyo karibuni sana tunapoanza somo la kwanza. Na kabla hatujaanza, ningependa tuweze kutia dua, tuweze kualika uwepo wa Mungu, alafu tujifundishe. Tuombe. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunasema ni asante siku hii ya leo tena, ni kwa sababu umeweza kutuleta tena katika miguuni pako tuweze kujifundisha neno moja au mbili kukuhusu. Tunapoanza, tunaomba kualika uwepo wako sehemu hii, ukuwe ni mwenyekiti, ukuwe ni kiongozi, na pia uweze kutuma malaika wako watakatifu waweze kudhibiti kila kona ya kila sehemu hii, ili yule mwovu asije akapata nafasi ya kuja kuvuruga mkutano huu. Tunapoanza, tunaomba tuweze kuanza na wewe, na pia tunapoendelea tunaomba pia tuweze kuendelea pamoja na wewe, na pia tutakapomaliza sabato hii jioni ya leo, tunaomba tuweze kumaliza pamoja na wewe, na jina lako lihimidiwe daima na milele. Tunapoanza tunaomba uweze kutuvuvia na utupe kila jambo ambalo ni la maana kwetu ama ni la kutupa tumaini tunapojiandaa katika ujio wa mwanao Yesu Kristo kwa mara ya pili kwa ajili ya watakatifu. Tunaomba uweze kutuandaa kwa njia ya kipekee ile hata hakuna hata mmoja kati yetu atakayekosa kuwa katika ile karamu ambayo umeiandaa, ile harusi ya kipekee ya mwana kondoo pamoja na kanisa lake. Tunapoanza tunaomba uweze kunipa kwanza mimi maneno yaliyokolea munyu, maneno yaliyo ya manufaa, ili nitakaposema kwa wana wako hao wanaokuwa na njaa na kiu ya neno waweze kuwa ni wenye kupata matumaini. Tunapoanza tunaomba uweze kutangulia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba, amen. Kwa hivyo ninachukua tena fursa hii niwakaribishe tuweze kujifundisha. Unapoangalia ulimwengu Ulimwengu wamekaa katika hali ambayo ni ya kutatanisha sana. Watu hawajifundishi neno la Mungu. Hata ingekuwa ni vizuri kama tungekuwa tunapata siku angalau kama mbili au tatu ya kujifundisha neno lake, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunastahili kujifundisha, lakini muda hautoshi. Hii siku ya leo unakuta ya kwamba masaa yanakwenda mbio mbio, na kuna baadhi ya mambo ambayo tungeweza kujifundisha. Na siku hii ya leo ningependa tuweze kujifundisha neno moja, nikiwa nimeipea mada ya moto wa kigeni. Na ni kwa nini nimeweza kuichagua mada hii? Kwa sababu makanisa ya siku ya leo yameweza kujitungia maibada ya kwao, wameweza kujichagulia wachungaji wa kwao, wameweza kuchagua namna wanavyoiendesha ibada ile. Na tunajua katika Biblia, tunajua ya kwamba katika Biblia tunakuwa na imani moja, tunakuwa na tumaini moja, tuko na kila kitu ambaye ni moja moja, Mungu moja, Bwana moja, Roho moja, ubatizo bado ni moja, na imani ni ngapi? Moja. Kwa hivyo tunakuta kwamba katika bahari ya dini watu wengi wameweza kujitungia ibada za kwao na injili ya kwao. Na wakati Mungu anapowaandaa watu huwa anawatoa wajumbe wanaoweza kuwakashifu au kukikemea ile kitendo ambayo inaendelea katika kuchafua dini ya Ukristo. Wakati Yesu mwenyewe alikuwa duniani aliweza kutabiri akasema kwamba nyakati za mwisho kutatokea makristo wa uongo. Na kwa hivyo dini ya Ukristo ilivamiwa na wahuni, ilivamiwa na watu ambao ni watu wanaojifananisha na kondoo, lakini kumbe ndani yao ni mbwa mwitu wakali wanaokuwa na lengo la kuiharibu hii dini ya Kristo mwenyewe. Na kwa hivyo utakapoangalia katika duniani, unapojaribu hata kumhubiria mtu aweze kuwa Mkristo, haswa wale ambao ni makafiri ama wale watu ambao hawana dini, utakuta kwamba anasema ni afadhali hata akae vile yako, kwa sababu utakapoangalia dini imechafuka. Kwa hivyo anasema kwamba afadhali wale ambao hata hawana dini kuliko wale Wakristo wanaokuwa na kuichafua dini ya nini? Ya Ukristo. Na pia Paulo wakati alikuwa akiandika nyaraka zake aliweza kuandika. Hebu msomaji nipatie kitabu kinaitwa Wagalatia. Wagalatia 1 aya yake ni ya 8, piga kuanzia 8 mpaka mstari wake ni wa 10. Inatuambia nini?
Wagalatia 1 aya yake ya 8
Wagalatia 1 aya yake ni ya 8 mpaka 10.
imesema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo,
Inasemaje? Tuende kwa utaratibu, usifululize. Anza vizuri.
lakini ijapokuwa sisi au
Lakini ijapokuwa sisi au malaika,
wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote
kwanza anasema kwamba atakapowahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa
isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe, alaaniwe.
na afanyeje? Kwa hivyo kuna injili ambayo wale Wakristo wa uongo wanaihubiri. Kwa hivyo wale wanaohubiri injili ya laana wanasemekana kwamba ni injili ambayo haitakiwi kuwepo katika ulimwenguni huu, kwa sababu injili ya Kristo ni moja, na hiyo injili lazima wajumbe wale wa ukweli waweze kuhubiri. Endelea.
Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote
Ndiyo, ndiyo, sema. Kwanza anasema kwamba mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili ya namna yoyote
isipokuwa hiyo mlioipokea,
isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
na alaaniwe.
Maana sasa, je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu?
Maana sasa, je, endelea,
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
endelea.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
Achia hapo, msomaji ubarikiwe sana. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba atakayewahubiri ninyi injili ya namna yoyote, kwanza isipokuwa hiyo aliyoweza kufanya nini? Kuhubiri, na afanyeje? Na alaaniwe. Kwanza anasema kwamba injili hiyo hata isipokuwa si injili. Kwa hivyo hata haina kigezo cha kuitwa nini? Cha kuitwa injili, na aweze kuweza kufanya nini? Alaaniwe. Kwa hivyo hebu tuangalie hao wanaohubiri injili hiyo. Kuna lugha ambayo Biblia inawaita, na ningependa tuweze kuangalia, kwa sababu hao pia tunastahili kujua hao watu ni wa aina gani na wako wapi, wanafanya ibada yao vipi, wanaiendesha ibada yao vipi. Hebu nipatie kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 1 aya yake ni ya 27 mpaka 29.
Inasema, lakini mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi
Inasemaje msomaji? Ili kwanza anasema nikija na kuwaona ninyi
au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu,
au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu,
kama mnasimama imara katika roho moja,
kama mnasimama katika roho moja.
kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili,
Kwanza anasema tukifanyeje? Tukiishindania imani. Kwa hivyo hii imani ni ya kuishindania. Kwa hivyo huwezi ukashindania imani pasipokuwa na mwenye mnashindana na nani? Na yeye. Hauwezi shindana peke yako, si lazima mpaka ukuwe na nani? Mpinzani. Kwa hivyo hao wapinzani tunastahili kuangalia ni kina nani, kwa sababu nimewaambia katika bahari ya Ukristo wamevamia wahuni. Kuna Wakristo wanaojiita Wakristo na kumbe si nani? Si Wakristo wa kweli, ni Wakristo wa uongo. Endelea.
wala hamwogopi adui zenu
Kwanza wameitwa adui zenu, amesema kwamba bali hamuogopi nani? Adui zenu.
katika neno lolote.
Katika neno lolote.
Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Asante, ubarikiwe sana. Tumepata kwamba kuna maadui. Kuna nani?
Maadui.
Happy Sabbath kanisa.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tumekuta ya kwamba katika Ukristo kuna nani?
Maadui.
Kuna maadui. Kuna wale maadui wa Injili. Na sasa tunastahili kuangalia pia kuna lugha nyingine Biblia imewaita. Hebu nipatie kitabu cha Yuda 1 aya yake ya 4. Kuna lugha pia Biblia imewaita wale maadui wa Injili, wale ambao wanaendelea kufanya nini? Kuchafua Ukristo. Na tunastahili kushindania imani pamoja na wao. Tunastahili kuwaonyesha kwamba hapana, Injili ambayo wanaiendesha sio Injili ya kweli, bali ni Injili ya uongo. Soma andiko.
Inasema Yuda 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Soma. Si usome. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, makafiri,
Nani? Ati nani? Biblia imewaita makafiri. Wafanyaje nini?
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wanabadili neema ya Mungu wetu kuwa nini? Ufisadi.
nao humkana yeye aliye pekee yake Mola,
Nao humkana yeye aliye peke yake. Nani?
Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mola. Na nani? Na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuta kwamba kumbe kuna makafiri walijiingiza kwa siri na wakabadilisha Injili na wanaendelesha Injili hiyo. Unajua katika Biblia iko na ukweli mmoja, na ukweli mmoja huo haiwezi kuwa na ukweli mbili. Kwa hivyo ukweli ni mmoja na uongo ni nini? Ni mmoja pia. Na uongo huwa inajulikana na ukweli pia huwa inafanyeje? Huwa inajulikana. Na sasa tunapoangalia katika bahari ya Ukristo, watu wamejiingiza, wako na namna yao ya ibada, Wamejitungia, wako na namna ya kuiendesha injili ile. Pia ibada yao wameichafua. Utakuta wengine wanabatiza kivingine, wengine wanapitiza chini ya bendera, wengine sijui wananyunyizia maji, wengine wanakufanya uruke moto, wengine sijui wanakufanya ufanye sijui namna gani, wengine hata wanakung'oa meno, wengine wanakukata mpaka kidole, wanaita yote ubatizo. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Waefeso. Waefeso 2 aya yake ni ya 20. Alafu ukimaliza hiyo uweze kusomea mimi ile ya 23 hiyo. Hebu soma haraka haraka.
Waefeso 2 aya yake ni 20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii,
Ehe. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na nani?
Na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Na manabii, Naye Yesu Kristo ndiwe nani? Jiwe kuu la pembeni.
Jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo ile nguzo ambayo imesimamisha kanisa ni nani?
Yesu Kristo.
Ati nani kanisa?
Yesu Kristo.
Huyo ndiye nguzo kuu. Lakini sasa utakuta, hebu soma 23 hapo hapo.
Haifiki 23 mwalimu.
Haya, soma basi Wakolosai 2, Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23 inasema,
Ehe.
mambo hayo yanaonekana kama kwamba yana hekima.
Soma vizuri mambo hayo.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Tunaambia ya kwamba mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
katika namna ya ibada mliyejitungia Kwa hivyo kuna ibada ambayo watu wamefanyaje?
Wenyewe. Wamejitungia,
Wametunga wenyewe. Wamefanyaje?
wametunga.
Wametunga wenyewe na wanaiendesha hiyo ibada yao, na kumbe ni ibada ya kufanywaje? Ya kutungwa. Na sasa hebu nipatie tena kitabu kinaitwa Marko 7:7. Tuangalie, kwa sababu Kristo naye wakati alikuwa aliweza kuambia hadharani na akawaambia kwamba nyinyi mnaniabudu bure, mnamwabudu Mungu bure, lakini mioyo yenu yako mbali na Mungu mwenyewe. Soma.
Marko 7:7 inasema, nao waniabudu bure,
Ehe. Inasema kwamba nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo kumbe kuna wanadamu wametunga ibada yao na wanafundisha watu kwa mujibu wa nini? Hiyo ibada yao waliojitungia, na Mungu akaweza kuambia kwamba mnaniabudu bure. Kwa hivyo ibada yao ni bure, haiwezi ikafanya chochote. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kuangalia ile mada ambayo nimewaambia kwamba nimeipa mada moto wa kigeni katika dini za leo. Kuna moto wa kigeni katika dini za gani? Dini zetu leo. Dini za leo imechafuka. Watu wameweza kujitungia mambo yao. Watu wameweza kuleta moto wa kigeni, moto ambayo haingeweza kuletwa katika nyumba iitwayo Mungu, iitwayo kwa jina la Mungu. Kwa hivyo ukiangalia katika skrini hapa tunakuta kwamba, hebu nipatie kitabu kinaitwa Walawi, Mambo ya Walawi 10, aya yake ni ya kwanza na ya pili. Nataka msomaji unaposoma unisomee hayo kwa utaratibu sana. Hebu ndugu Robert, ukuje utuwekee hii nini kidogo, ile kabidi ya kwanza.
Walawi 10.
Soma, usisome kwanza, ngojea kidogo. Walawi 10. Tunataka kuangalia moto wa kigeni hii ambayo iliweza kuingizwa ndani ya ibada, na ni moto ambayo haingestahili iweze kuwepo, kwa sababu moto ya kipagani ama moto ya kigeni haiwezi ikakubaliwa na Mungu wa mbinguni. Hebu soma hiyo, hebu cheza hiyo ya kwanza. Kuna
Mwalimu, sijui nitasimama.
kwanza tunaambia ya kwamba tumejengwa juu ya
Nyosha hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu, wote waliookoka wamefanyika wana. Baba.
Ukitazama uwanja huu mzima ni mikono tupu. Ninapeana nyota kwao na nimewekwa huru. Nyosha hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu, wote waliookoka wamefanyika wana. Baba, ukitazama uwanja huu mzima ni mikono tupu. Ninapeana nyota kwao, ninapeana nyota kwao, nyota ya kazi. Pokea nyota ya kazi, pokea nyota ya ajira, pokea nyota ya promotion, pokea nyota ya ndoa, pokea nyota ya utajiri, pokea nyota ya mali, pokea nyota ya fedha, nyota ya kujenga, nyota ya utajiri. Pokea nyota, pokea nyota, nyota ya kuinuliwa, nyota ya kifalme, nyota ya utawala, nyota, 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 upone, upone HIV, upone kansa, upone arthritis, pona pneumonia, pona diabetes, pona ulcers, pokea nyota.
Tumepata ya kwamba tumeambiwa kuna maadui waliojiingiza kwa siri katika dini ya Ukristo, na hao wanaitwa pia kwa lugha nyingine makafiri. Na sasa tukiangalia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, tunakuta kwamba hakuna ibada ya namna ile ya mwanadamu, sijui anapeana nyota, sijui anapeana nini, sijui unapewa nyota, sijui unapewa baraka. Hakujawahi tokea hata siku moja, kwa sababu yale yalikuwa ni mambo ya ibada ya mizimu. Watu wale ambao tulikuwa tumeonywa tukaambiwa kwamba msishirikiane na wale wasihiri ama wachawi, kwa sababu hii ni uchawi, kwa sababu utakapokuta wao ndio wanapeana nyota, lakini utakuta kwamba ile nyota ambayo hata unapewa haiwezi enda ikafanya kazi, kwa sababu wale watu wako na mambo yao walioweza kufanya. Na nataka tuangalie, nataka tuchunguze ili kwamba tusiwe tunamwekelea mtu ama tusiwe tunamuonea mtu, kwa sababu huwa tunataka kufanya kitu inaitwa haki. Katika Biblia lazima tuitoe haki. Ikiwa basi Biblia itakubali, basi na iendelee, lakini ikiwa basi Biblia haikubali, basi ikemewe. Ndio unaona Isaya aliandika katika ile 58:1 kwamba piga kelele usiache. Piga kelele usifanyeje? Wahubirie watu wangu nini? Kosa lao. Kwa sababu alijua kwamba lazima kupigwe kelele, kwa sababu usipowapigia kelele wataendelea na wataendelea kuwapotosha wengi. Soma andiko hiyo, Mambo ya Walawi 10:1 mpaka 2. Hebu soma.
Inasema, na Nadabu na Abihu, na Nadabu na Abihu
Ndiyo. Ati nani? Nadabu na Abihu wana wa Haruni,
wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake,
aha, wakatia moto ndani yake.
wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana.
Ehe. Ati waliweza kutoa nini? Moto wa kigeni.
Moto wa kigeni mbele ya
Kwanza narudia kusoma, inasema na Nadabu na Abihu. Watu wangapi?
wawili.
Nadabu na Abihu wana wa Haruni. Unaangalia, Haruni alikuwa ni kuhani mkuu. Haruni alitawazwa na Musa akakuwa ni kuhani mkuu. Kwa hivyo Nadabu na Abihu walikuwa ni watoto wa kuhani mkuu. Kwa hivyo katika lugha ya kisasa tungeweza kusema kwamba hao ni watoto wa mchungaji, si ni vile? Kwa hivyo katika lugha hii tunasema kwamba wale watoto walikuwa ni watoto wa mchungaji. Kwa hivyo wale ni watoto ambao walikuwa wanajua kabisa ibada inaendeshwaje. Wale watoto walikuwa wanajua kabisa ibada ilikuwa inastahili ifanyweje. Watoto ambao hawakuwa wageni katika mambo ya ibada. Kwa hivyo walikuwa wanamsaidia baba yao Haruni katika kupatanisha watu katika nini? Ile hekalu. Kwa hivyo wao pia walikuwa wanaweza kufanya kazi katika ile hema takatifu ambayo baba yao alikuwa ameweka kama mhudumu pale.
Kwa hivyo wakati waliweza kufanya ibada ile, wacha niwaambie, wakati waliweza unajua ni nini kilikuwa kikifanyika katika hema? Ilikuwa ni upatanisho. Kazi ya upatanisho ilikuwa inafanyika katika hema ile. Kama ungeweza kufanya dhambi, ungeweza kuleta kondoo ama mbuzi kulingana na dhambi ambayo umeweza kufanya. Kwa hivyo ungekuja uchinje, utenganishe mafuta na nyama, na pia uweze kupatiana damu iweze kunyunyizia katika sehemu sehemu katika ile hema. Kwa hivyo wenye walikuwa wanafanya huduma ile walikuwa ni Walawi. Na kwa hivyo kuna yule ambaye alitawaswa akuwe kuhani mkuu, na huyo si mwingine isipokuwa ni nani? Haruni na wanawe walikuwa wanamsaidia. Kwa hivyo wakati ungeenda pale kwa ajili ya utakaso wa dhambi, ungeweza kutoa kondoo iweze kuchinjwa na ifanywe ile namna ya ibada ya hekaluni. Na wakati atakapomaliza yule kuhani, kungetokea moshi ndani ya hekalu, kumaanisha kwamba ombi lako limefanywaje? Limekubaliwa. Kwa hivyo wale vijana sio kwa sababu aliweza kuagizwa na Mungu, waliweza kutengeneza moto wa kigeni, waliweza kudanganya umma ama waliweza kudanganya watu kana kwamba Mungu mwenyewe amekubali ile ombi lao, lakini ilikuwa inatoka kwa Mungu hiyo? Hapana, ni wao wenyewe waliweza kujitungia na akaweza kujaribu kuwadanganya watu ya kwamba basi Mungu ameweza kufanya nini? Kukubali ombi lenu na takazo la dhambi imefanyika vizuri na Mungu ameikubali. Lakini nini kilitokea katika aya ya pili?
Inasema, kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala,
Ndiyo. Nao ukawala,
nao wakafa mbele ya Bwana.
kumbe wakafa hapo hapo. Wakati walipotengeneza moto wa kigeni, nini kilitokea?
Moto.
Kifo. Waliweza kuangushiwa moto na wakaweza kukufa mbele za Bwana papo hapo. Sasa swali inaweza kuibuka sasa. Je, ni kwa nini hao wanaowakisha moto wa kigeni katika kanisa za leo hawawezi kupigwa? Hapana, hawawezi kupigwa kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka siku ambayo atahukumu kila mtu kulingana na nini? Kulingana na matendo yake. Kwa hivyo hawawezi wakapigwa moto saa hii, kwa sababu wakati Kristo alikuja akasema kwamba imekwisha. Kwa hivyo kila mtu sasa anaweza kujipeleka kwa Mungu. Kwa hivyo matendo yako utaiwasilisha kwa Mungu. Sasa ningependa tuweze kujifundisha mambo kadha wa kadha. Sasa katika makanisa ya leo, mjumbe wa Mungu Ellen aliweza kuonyeshwa na akaonyeshwa kabisa kwamba katika nyakati za mwisho, watu wataweza kujitenga na imani na wataweza kuleta sasa mambo ya kigeni, mambo ya kishetani wakaingiza ndani ya kanisa. Kwanza msomaji, nataka unipatie kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Ni Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza. Wakorintho wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza. Mbio mbio.
Korintho wa kwanza 4 aya yake ya kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi.
4 aya yake ya kwanza ndio. Inasemaje? Aha, hapa naenda ya pili. Ya pili.
Korintho wa pili 4:1 inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema.
Soma. Hapana, ya kwanza ile.
Korintho wa kwanza
No, si wa Korinto. Timotheo, samahani. Timotheo, samahani sana.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 4 aya yake ya kwanza. Soma mbio mbio.
inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Tunaambiwa kwamba Roho anena wasiwasi ya kwamba nini?
nyakati za mwisho wengine
Tunaambiwa nyakati za mwisho wengi watajitenga na nini?
na imani,
Wengi watajitenga na nini? Wakisikiliza nini?
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo katika nyakati hizi watu wanachagua mafundisho yaliyo ya kishetani, wanaingiza katika kwenye nini? Kwenye ibada. Sasa Ellen naye aliweza kuandika ujumbe ya kuonya kanisa za leo. Akasema kwamba wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao, ukiwashwa kutoka kwenye tochi ya shetani ya kuzimu.
Kwa hivyo wale watu ambao saa hizi wameweza kusimama katika mimbari, wale watu wa siku hizi ambao wanaendesha ibada, wale wachungaji wa leo ambao wanategemewa na watu, wale watu hawatoi maneno ama hawatoi ujumbe kutoka kwa Mungu wakawazilisha kwa watu, wanatoa katika ile nguvu za gizani na wanakuja kuwalisha nao watu. Anasema kwamba ikiwa mashaka na kutoamini vitathaminiwa, wahudumu waaminifu wataondolewa kutoka kwa watu wanaofikiri wanajua mengi sana. Kama ungalijua, alisema Kristo, hata wewe katika siku hii mambo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa hivyo tunakuta kwamba kuna hii tochi ambayo sasa wachungaji wanamulika watu nao, ambayo ni mafundisho ya uongo. Kwa hivyo tochi hii si tochi ile ya kumulika, bali ni neno ambalo wanawasilisha kwa watu. Kwa hivyo wako na ujumbe tofauti na ile injili ambayo inatokana na nini? Na Biblia. Akaweza kuendelea katika kusema ulimwengu ile kwa wale ambao wanaandika inatoka katika Material 1888 page 1646, paragraph ni ile ya 6. Sasa katika hii pia Desire of Ages nitasoma tu baadhi kwa sababu naona masaa yanakwenda. Ulimwengu ukiwa umejawa na vurugu, ukiwa umejawa na anasa zilizo kinyume na Mungu, ukiwa umelala usingizi, usingizi katika usalama wa bandia, watu wanakuona kuja kwa Bwana kukiwa mbali, wanayacheka maonyo. Wanafanyeje? Wanayacheka nini? Maonyo. Unapowaonya wanacheka, wanakudhihaki, wanajivuna kwa kiburi kwamba vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hivyo watu wanaona kana kwamba ujio wa Yesu Kristo uko mbali. Sasa wanasema kwamba bado wako na nafasi ya kufanyeje? Ya kutubu, lakini tunajua kwamba hatuna muda wa kupoteza. Wakati mambo kama hiyo yanachemka, tunajua kwamba Kristo yuko mlangoni anakuja. Tukiangalia tena katika Last Day Events, kitabu ni kile cha Last Day Events 159, paragraph ni ile ya kwanza, inasema mambo ambayo umeyaeleza kuwa yanatokea huko katika jimbo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yanatokea mara kabla ya kufungwa kwa mlango wa nini? Wa rehema. Kila tabia mbaya itadhihirishwa. Patakuwa na makelele, patakuwa na nini?
Makelele.
Patakuwa na kelele, makelele zikiwa na ngoma, muziki na kucheza dansi. Fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Ghasia na makelele hustua fahamu na kupotosha kile ambacho kama kingefanywa kwa usahihi kingekuwa na baraka. Kwa hivyo tunakuta kwamba tumeambiwa katika nyakati za mwisho kutakuwa na kupenda anasa, kutakuwa na makelele mingi mingi, ibada itakuwa imechafuliwa, mambo yatakuwa yameingizwa katika ibada ya Mungu na ukweli utakuwa umetolewa na uongo itakuwa imewekwa katika mimbari zetu. Sasa hiyo ni ile Timotheo wa kwanza tumesoma. Sasa wakati Kristo alikuwa, kwa sababu unajua hii ibada ambayo wameweza kuitoa, kwa sababu haitokani na Mungu, haitokani na uvuvio wa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inatokana na ile roho mchafu itokaye kwenye Ibilisi. Kwa hivyo pia Ibilisi anavuvia roho wake mchafu kwa washiriki ambao hawachunguzi maandiko matakatifu, na kwa hiyo hiyo ibada yao watakuwa wanaiendesha wakidhani ya kwamba wako sahihi katika ibada ile, lakini watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanafanya makosa na dhambi. Tukiangalia katika Yohana inatuambia kwamba Yohana 16 aya yake ni ya 30, 13 si 30, samahani, 13 na 14 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho
Wa kweli,
huyo Roho
wa kweli,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Na tunaambiwa kwamba kuna mfumo ya ibada ambayo wanasema kwamba wanatumia roho. Utakuta katika makanisa ya leo wanakuwa na mambo ya ibada tunaweza sema aje, unajua hii imekuwa ngumu kidogo. Yaani wanahusisha roho ambayo haijulikani, roho ya kuangusha, ile roho kama ile ya nyota, roho sijui ya kutoka wapi. Lakini sasa tunastahili kuichunguza kwa sababu tuliambiwa hata ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya yake ni ya kwanza, tunaambiwa kwamba msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho kana kwamba zinatokana na nini? Na Mungu. Kwa sababu manabii wengi wametokea duniani wakiwadanganya watu ya kwamba tunapeana roho kwa watu ambao wanataka Roho Mtakatifu. Na sasa unastahili kujiuliza hii roho, kwa sababu tumeambiwa kwamba ukisoma, hebu msomaji nisomee kitabu cha Yohana 14 aya yake ni ya 16. Tunaambiwa ya kwamba ukipokea Roho Mtakatifu, akikuingia Roho Mtakatifu ndani yako, labda tu wewe mwenyewe uweze kuifukuza, lakini lazima akae na sisi mpaka nini? Mpaka milele. La sasa tunaangalia hii roho, watu wanapeana kila Sunday, sijui watu wanapeana kila crusade, sijui wakati wa msimu gani. Na hii roho ukipewa, unakuta kwamba ni roho ya kukufanyeje? Ya kukuangusha. Sasa tunastahili kuangalia attributes za roho za ukweli, roho ya ukweli na roho ya uchafu ni gani? Soma andiko hiyo 14 aya yake ni ya 16 peke yake.
Inasema, nami nitamwomba Baba,
Ehe. Anasema nami nitamuomba Baba
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele
ati ili akae nanyi hata.
milele.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu atakaa na sisi hata. Kuna roho ambayo inapeanwa kila Sunday katika kila ibada. Hii ni roho gani ambayo mwanadamu anakupatia, na ukipewa inakuwa ni vurugu? Unakuta wamama wanalia, wengine wanapiga nduru, wengine wanaanguka, wengine mpaka wanavunja viti, wengine mpaka wanaanguka. Lakini tunaambiwa kwamba tukipewa Roho Mtakatifu, akija Roho Mtakatifu ndani yako, atakao na wewe ndani yako hata milele. Lakini sasa tunaambiwa kwamba wengine wanapewa roho. Sasa katika Mathayo tunaambiwa nataka tuangalie kwa sababu kuna namna ya ibada ambayo imeingizwa katika ibada za leo. Imekaa sasa ibada za kimizimu, imekaa kama ile ibada ya wachawi. Sasa wachawi wametokana na ile kuingia katika zile shrine zao za msituni, wameingia katika makanisani. Unajua kulikuwa na zile mambo ya nyota ya zamani ambayo watu walikuwa wanaenda kubashiriwa, na ndio unaona Mungu alisema kwamba msiweze kushiriki. Hebu soma Deuteronomy. Ukisoma katika Deuteronomy 18:10 tunaambiwa ya kwamba tusishirikiane na wale watu wa kubashiri, wale watu wa nyota, kwa sababu ni uchawi huo. Huo ni uchawi. Kwa hivyo wakati wanajimu wa zamani walipoangalia ya kwamba wakati wanakutabiria nyota katika maisha yako, nao Wakristo wa uongo ama wale manabii wa uongo walipoangalia wakaona kumbe wanaweza wakajipatia kipato kwa kutumia nyota ya kisasa ambayo wanaita nyota, wakikubashiria kwa jina la Yesu, lakini kumbe wanakudanganya tu kwa jina la Yesu, lakini kumbe haitokani na nani? Haitokani na Yesu. Soma andiko hiyo mbio mbio.
Inasema, asionekane kwako
Ehe. Deuteronomy 18:10. Ehe.
mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Kati ya moto, wala asionekane mtu atazamae bao. Ehe.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Ama mtu atazamae nyakati mbaya, wale watu wa kubashiri, wale watu wa nyota, wale watu wa kutaka kutabiriwa utajiri, wale watu wanataka kutabiriwa nini? Mafanikio katika maisha yao. Twende.
Wala mwenye kubashiri,
Wala mwenye kubashiri, wala msihiri,
wala msihiri, wala mtu alokaye na kupiga mafumbo,
wala yule ambaye anaroga na kupiga nini? Mafumbo.
wala mtu apandishaye pepo,
Wala yule ambaye anapandisha pepo.
wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Wala mchawi, Wala mtu awaombaye nani? Wafu. Hiyo tumeonywa ya kwamba tusishirikiane na watu ambao wanapeana nyota, sijui wanakubashiria utajiri, sijui wanakupatia maji ya upako, sijui wanakupatia nini, vitu mingi mingi ya ajabu ajabu. Sasa kuna namna na mfumo ya ibada ambayo imeingizwa ndani ya kanisa, na pia ningeweza kuangalia, kwa sababu ni masikitiko sana makuu ninaposimama hapa mbele kuambia ya kwamba kanisa ambalo lilikuwa limebakia pekee ikiwa haina mapokeo ya wanadamu ama haina mapokeo ya ibada ya kimizimu, nao wameweza kujiunga na wakaingiza ibada ya kimizimu, wameweza kuileta ndani ya nini? Kanisa. Na sasa ibada imeweza kuchafuka. Sasa shetani ameweza kutawala ulimwengu wa dini mzima. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba shetani ameweza kuteka ulimwengu ikiwa mzima mzima, isipokuwa tu wale masalia wachache wachache ambao wanajaribu kusimamisha ukweli na ukweli peke yake wa Biblia, na tunakuta kwamba kuwapata watu wale ni ngumu sana. Kwa hivyo ningependa tuweze kucheza kwanza ka clip kidogo hapa tuweze kuangalia, kwa sababu tunakuta kwamba pia kuna roho ambazo zimeingia na zimeingia ndani ya Waadventista nao wa Sabato ambao tulikuwa tunawategemea, watu ambao walikuwa wamepewa nuru, watu ambao walikuwa wamepewa ujumbe wa kipekee waweze kuiendeleza, lakini tunakuta kwamba kumbe wamejiunga na ulimwengu pia katika kupeana mambo kama yale. Nataka uangalie hii, na kwanza kanisa hili kwanza limetoka katika kufuata utaratibu wa Biblia kwanza. Siku hizi wanafanya women pastors ordination ambayo haijaipatikana kwenye Biblia. Hebu soma kwanza Timotheo wa kwanza 3:1 tu uangalie. Sasa hawa wamechagua mapasta hata hapa nchini Kenya. Si kunakuwa na mapasta wa mama katika makanisa ya Waadventista. Kwanza Waadventista ndio nawaongelea saa hii. Si kunakuwa nao kama nani? Kama Pastor Mokoro, Elizabeth Mokoro na nani wengine. Pia hata ukiangalia huyu ni wa Marekani, anaitwa Kimberly. Anaitwa ni Kimberly. Najua naye majina. Sasa soma kwanza andiko hiyo.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
atamani kazi njema.
Twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
Ndiyo. Mume wa mke mmoja ni mwanamke wa mume mmoja ama ni mume wa mke mmoja?
mume wa mke.
Ni mume wa mke mmoja, kwa sababu sasa wanapoingiza watu kama hawa, ni nini mnatarajia? Ni kuchafua ibada. Hebu cheza tusikilize.
A higher value on the fire of the Holy Ghost and stop being afraid of the Holy Spirit moving in
Anaongelea sasa mambo ya fire. Sasa mambo ya fire.
a higher value on the fire of the Holy Ghost and stop being afraid of the Holy Spirit moving in a powerful way. Holy Spirit, fall on everybody. Holy Spirit, fall on the pastor. Holy Spirit, fall on the elders. Holy Spirit, fall on the worshipers. Holy Spirit, fall, fall, fall. Ignite us, God. Ignite us, God, with the power of the Holy Ghost. The song said, fire, fire, fire. Where my Jamaicans at? Fire, fire, fire. Fall down on me like the day of Pentecost. Fire, fall, fall on me. God, when I go to work, I need the fire of God for the businesses. I need the fire of God for everything on the inside of me. I need the fire.
Some churches that got the fire. We don't need more devotional time. Y'all been coming 6 a.m., 6 a.m., 6 a.m., 6 a.m. Hey, your devotional time needs fire. Holy Spirit.
Kwanza tunakuta ya kwamba amesema hatutaki kusoma sasa Biblia tena kwa sababu tuko na ukweli yote. Chenye tunataka sasa ni kuingiza ibada nini? Moto. Moto sasa ianze kushuka ndani ya makanisa. Tunataka sasa ibada ya msisimko iweze kuingia ndani ya nini? Ndani ya makanisa. Hebu enda hiyo ya pili, alafu nikuonyeshe mahali utapeleka. Tuangalie tu, tuichunguze, tuilinganishe na ile ingine, uniambie kama iko na utofauti ama haiko na utofauti. Sasa hawa pia wanaomba fire iweze kuangukia katika makanisa yao. Fire. Sasa mambo ya ibada sasa imegeuka ikakuwa ni mambo ya nini? Fire. Wakasema kwamba hatuhitaji sasa makrusade mingi mingi, tunataka mikutano ambayo imejaa Roho Mtakatifu, yaani fire inayotoka wapi? Mbinguni. Hebu cheza, ni huyo huyo tu mmoja, na aliweza kutawazwa juzi juzi tu akakuwa ni pastor, na unaona tu bado anaomba hiyo, na namna ya ibada ile ni ya kurukaruka, kufanya fanya nini?
I'm a witness that that's when you're praying. That's when your praying is disrupted. I'm a witness that the Holy Spirit. Listen, I never planned to be a pastor. Yes, sir. I never planned to do this. When I was 10 years old, I imagined myself being a music teacher, touring the world and singing with Whitney Houston and Mariah Carey. That's what I wanted to do. I would get in front of the mirror and say, I want to dance with somebody.
Ni huyo huyo tu pastor.
Like that. That's my dream.
Mnasikiliza sasa?
Okay. That's what I wanted to do.
Mnatarajia nini wakati watu kama hawa wamewekwa katika mimbari yetu waweze kuhutubia watu?
Whew. Hey, means you. I about that for free. The Holy
Ni nini mnatarajia? Sasa wacha tuendelee na mambo yetu tuweze kuangalia namna hii ya ibada na ilianzia wapi, na sasa hawa watu waliweza kukopa ibada kama hii kutoka wapi, na tumekuta kwamba kumbe wameleta hii kutoka nini? Kutoka sehemu hii ya giza. Presentation ile mahali nilikuwa nimefika. Sasa tunakuta kwamba katika ibada za leo wameweza kuchafua. Sasa waganga wametoka katika msituni wakaingia katika makanisani. Sasa kuna hii mfumo ya ibada, nataka tujifundishe, tuangalie. Tunaambiwa kwamba kuna ibada ambayo watu wanabambanya, wanaomba sijui kama nini. Mshasikia ibada kama ile, watu ambao wanasema kwamba wanasema kwa ndimi, sijui wanasema kwa ndimi, they are speaking in tongues, lakini tunastahili tuangalie hii chanzo cha lugha hii ilitoka wapi, na hii lugha ambayo haieleweki nayo inatokana na nini? Sasa tunaambiwa katika Mathayo 6 aya yake ni ya 7 inasema kwamba nanyi mkiwa katika kusali, wakati mko katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kwamba watasikia kwa sababu ya maneno yao kuwa nini? Kuwa mengi. Utakuta kwamba kuna wale watu ambao wanasema kwa ndimi, na wanaposema kwa ndimi wanasema maneno ambayo hayaeleweki. Na kwanza ujue, ili kwanza waweze kunena kwa lugha, wananena kanisa mzima. Si ushaona vile? Kwanza wakikurupuka, wanakurupuka kanisa mzima, wanaanza sijui wanapiga makelele, lakini wanaanza kwanza kwa utaratibu, wanaibembeleza kwa nyimbo, wanaimba ka wimbo kidogo kidogo hivi wa kuibembeleza, lakini wakati itashika unasikia sijui kanisa mzima wamefiatuka, sijui oh, kila mtu anaimba hivi, wengine wanapiga sijui nini, wengine wanagaragara chini, wengine wanafanya vile. Lakini sasa tunajua ya kwamba hiyo ni roho ya nini? Roho ya uchafu. Sasa tunaambiwa katika kusali lazima ukue. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ambaye hahitaji kelele nyingi. Ukimwomba chenye unamwomba, hata kabla hujamwambia asha nini? Ashajua already, anajua kile ambacho unataka kutoka kwake. Sasa kuna ibada ambayo ilikuwa inaendelea katika mlima wa Karmeli, mnakumbuka? Kuna ibada ambayo ilikuwa ndani ya Karmeli, na hapo ndipo utakuta kulikuwa na manabii wa Baali, Na kulikuwa na nabii mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa nani? Wa Mungu.
Elia.
Alikuwa anaitwa nani?
Elia.
Eliya alikuwa peke yake, lakini alikuwa na zaidi ya 400 manabii wa Baali. Sasa wakati walikutana nao, kwa sababu Eliya wakati ule aliitwa mtaabishaji. Kwa hivyo wakati Ahabu aliweza kumwona, akamwambia kwamba wewe ndio unaitaabisha Israeli. Lakini sasa wakati ule ali akijazwa Roho Mtakatifu, yeye alimwambia kwamba hapana, na kieleweke leo, yule ambaye nyinyi mnamwabudu na yule Mungu ambaye ninamwabudu aweze kujulikana ni nani Mungu wa ukweli na aliye hai. Sasa hapo ndipo tulipata kwamba kuna ibada ya mabaali ambao wanapayuka payuka wakicheza, sijui wakifanya nini, wakifanya sarakasi ya aina mingi. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 18:25 mpaka 29, ninasoma inasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi. Kwanza akawaambia kwamba majaribu hii nyinyi ndio mtaanza, kwa sababu nyinyi mlio mko wengi sana. Sasa akawaambia mkaliita jina la Mungu wenu. Kwa hivyo kuna Mungu ambayo wanadamu wanaabudu, na kumbe si Mungu wa pekee wa kweli aliye hai, na ndio anastahili pia kufanya nini? Kujaribiwa. Sasa wakaendelea kusema, wakatoa yule ng'ombe waliopewa, wakatengeneza, wakaliitia jina la Baali, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyeijibu. Sasa wakapiga kelele, wakafanya sijui sarakasi yao, wakapiga, na ujua walikuwa wengi sana. Unadhani namna ya ibada ile ilikuwa na sarakasi ya aina gani? Kwanza walikuwa zaidi ya 400. Unafikiri kulikuwa na kelele ya aina gani kule? Wanapiga piga kelele, o Baali utusikilize, o Baali iteketeze hii ng'ombe, o Baali sisi tunakuitia. Wengine wanapiga magoti, wengine wanalala chini, wengine sijui wanafanya nini, wengine mpaka wanajikatakata. Walakini ibada yao haikutakabali kwa sababu hakuna mahali mabaali ama masanamu itaweza kukusikiliza. Tunaambiwa kwamba yana masikio lakini haifanyi nini? Haisikii wala haijaumba chochote. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa uhai, yaani yeye ni Mungu aliye hai, Mungu wa pekee, Mungu ambaye ako karibu na sisi. Yeye ukitamka neno moja kwa jina lake tu, ujue kwamba ataweza kukusikiliza. Sasa ikawa wakati wa dhuhuri walipokuwa wakitabiri, hata wakati wa kutoa dhabihu jioni, lakini hapakuwa. Kwanza walianza asubuhi kabisa, wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga mpaka ikafika wapi? Jioni. Jioni hata hakuna kitu kilitokea. Sasa waliweza kupiga kelele, waliweza kushindwa kwani huyu, lakini mpaka ikafika mahali Eliya akawadhihaki, akawaambia labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu amelala, labda hama hayupo, sijui amelala. Sasa akawaambia muamusheni, pigeni kelele kabisa. Lakini sasa hawakuweza kufanyeje? Hawakuweza kusikiwa kwa sababu wale walikuwa ni mabaali na hawangeweza kufanya nini? Hawangeweza kuwasikia. Sasa ilipofika jioni, nataka muangalie kuna tofauti kati ya mabaali na Mungu wa pekee wa nani? Wa kweli. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni. Sasa amewaachia hiyo muda yote kutoka asubuhi, Wakati wa asubuhi mpaka jioni. Lakini wakati wa jioni sasa, wakati Eliya alipoona kwamba hakuna matumaini kwa Baali kule, akawaambia kwamba basi imefika zamu yangu pia niwaonyeshe yule Mungu ambaye ninamwabudu ni Mungu wa namna gani. Tuweze kuangalia, kwa sababu pia sijui kama alipigiwa kelele Eliya nabii katika Wafalme wa Kwanza ile 18:36 mpaka 38, akasema kwamba Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli. Kwanza aliweza kutanguliza kwanza aonyeshe Mabaali yule Mungu anayemwabudu. Yule Mungu anayefanyaje? Anayemwabudu. Akasema kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Sasa ni nini kilitokea? Moto iliweza kutoka mbinguni ikaula ile ng'ombe haraka. Na ukumbuke ya kwamba kwanza ilikuwa imewekwa nini? Walikuwa wamemwaga maji hapo, lakini iliweza kulambwa kila kitu hapo mpaka wale Mabaali wakashangaa. Lakini walifanywaje? Waliweza kuuliwa wote. Si waliuliwa? Waliuliwa mmoja baada ya mwingine mpaka sasa wakati Ahabu aliweza kupeleka ujumbe kwa Jezebeli, akamwambia kwamba unajua manabii wetu wameuliwa. Jezebeli akaweza kukasirika. Sasa tumekuta kwamba katika mlima ile ya Karmeli, sasa ibada ambayo ilifanyika ya Mabaali imeingizwa katika makanisa sasa ya leo. Hebu nichezee kwanza ile iliyokuwa ikifuata, kwa sababu kuna maombi ya ajabu ajabu ambayo yameingizwa ndani ya kanisa, na pasipo kujua washiriki wanakuwa ni wenye kupotezwa kwa namna ya ibada ile, kwa sababu wengi hawajui nini kinachoendelea. Sasa nataka uweze kuangalia, hii ni kama tu ile ya Karmeli. Sasa ibada ambayo watu wanamwabudu Mungu, kwanza Mungu mwenyewe amesema kwamba mimi ni Mungu niliye karibu. Kwa hivyo kabla hata ya kumwomba anajua kile ambacho unataka kuitisha kwake, na kwa hivyo utakapotamka ashajua tayari hata kabla, kwa sababu yeye anachunguza mpaka ndani ya mioyo yetu. Na kwa hivyo ukipiga kelele, oh sijui kusumbua mpaka majirani, oh sijui nini, yani ni ibada ya ajabu ajabu, ya kupiga kelele, ya kufanya nini, ya kurukaruka, ya kufanya ni kama kupagawa, ni kama ni ibada ya kupagawa. Cheza hiyo tuangalie.
To see.
Sasa ni kama ile ya Karmeli.
Ngikade yebo.
Sasa unaona ni hivi,
Yebo. Hey.
unaona ni kama ni kupagawa, unashindwa hata ni nini imewaingia.
Ngipha amandla manje. Cloud incredible ngani mobani. Mobani. Uyakubona ukuthi uphelele wena.
Mnaweza kuangalia hawa, unaona wanakuwa na namna ya ibada ya kurukaruka, sijui kufanya nini, kupagawa. Unadhani ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa na kipawa ya kuwapagawisha watu kwa namna ile? Hakuna. Sasa unapopokea roho isiyokuwa Roho Mtakatifu, hii ndiyo matokeo. Sasa utakuta kwamba katika dunia watu wameweza kuikubali, kuitakabali ile roho ya uongo na wakaitumia katika hali ya ibada yao, wakidhani ya kwamba Mungu amekubali. Hapana, Mungu tu anawaangalia na kuwahurumia. Sasa hebu rudi kwa ile presentation tuweze kuangalia. Kuna hii kunena kwa lugha ambayo watu wanasema kwamba wananena kwa kipawa cha nini? Roho Mtakatifu. Nataka tuangalie kama ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kuwapatia watu kipawa kama kile ya kuweza kuwapa ibada ya kurukaruka, ibada ya ajabu, ibada ya kimizimu, ibada ambayo ilikuwa inafanyika katika mahimaya ya wachawi, washirikina. Unaona kuna kile kilinge cha wachawi ambao wanarukaruka, unajua wanakuwa na lugha ya ajabu ajabu, sijui haiwezi eleweka, ni abrakadabra ile. Sasa hiyo abrakadabra sasa ndio imeingia katika makanisani na watu wanaikubali, kwa sababu hata ukimuuliza mtu sasa, umesema ribo bo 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 sijui kaka hizo zote, utakapomuuliza sasa umemuomba nini Mungu wako, atakwambia kwamba hapana, hajui. Lakini tunaambiwa ya kwamba lazima hiyo lugha iweze kufanya nini, kutafsiriwa ama kujulikana ni nini. Sasa tunaambiwa kwamba kuna maombi ambayo watu wanaita maombi marefu ya kurudia rudia, ile unaona wanarudia rudia the same same watu wakichant vitu ya ajabu ajabu. Kuna maombi ya kurukaruka madhabahuni, ile ya kubingirika. Si mmeona wengine wanarukaruka hapa, wanarukaruka wakifanya sijui nini, wanafanya yani ni sarakasi ile. Maombi ya makelele yasiyo na utaratibu, kila mtu anapiga kelele kivyake, anaongea kivyake.
Anaweza kuzungumza hata lugha ambazo hazieleweki. Sasa ni kelele, ni uchafu tu imejaa katika makanisa. Hupoteza uhimili wa mwili, huchukuliwa na roho, na pia wanatabiri vitu ambao hata hayapo. Sasa katika maombi yale utakuta kwamba inashirikiana pia na hii mambo ya upako. Wale manabii ambao walitabiriwa watatokea, unakuta kwamba wanakutabiria sijui wewe utapata utajiri, sijui utapata nini, watoto sijui watafanya nini, vitu ya ajabu ajabu. Sasa wanakuuzia mpaka maji, wanakuuzia maji ya upako, sijui mafuta ya upako, leso ya upako, mpaka chumvi. Unashinda. Sasa ibada ya saa hii imeweza kuchanganyana. Niliwaambia kwamba wakati waganga walipoona kwamba pia kumbe katika hali ya Ukristo inaweza chipa ukitumia tu neno la nani? Yesu. Kwa hivyo anasema kwamba wanafanya mambo ile kwa jina la Yesu, lakini kumbe si kwa jina la nani? Kumbe wanalitia jina la Yesu bure, lakini Yesu hayuko ndani yake. Sasa katika hiyo kunena, ningependa tuweze kujifundisha, tuangalie, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wanapozungumza vile wanasema kwamba wananena kwa lugha, kumbe ni kuiakisha moto wa kigeni tu ndani ya kanisa, moto ambayo haikuwepo. Kwa sababu tunaambia kwamba Roho wa Mungu akikuingia anakusimamisha, unakaa imara na unajua vitu, unajua kutofautisha kati ya vitu vichafu na vitu vinini vitakatifu. Lakini sasa hii ni ikikuingia ni kugaragara, ni kupiga, ni kujiumiza, ni kukata, kujikatakata. Si hata unakuta wengine mpaka wanajichomaga, wanajiuma, wanafanya sarakasi ya ajabu wakisema kwamba sijui Roho Mtakatifu ameniingia, lakini kumbe ni kumsingizia nini? Roho Mtakatifu. Sasa ningependa kuangalia, unajua wakati ule wa Pentekosti ndio mara ya kwanza Roho Mtakatifu kufanywa nini? Kudhihirishwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini ukiangalia katika Old Testament, katika ile ya zamani, katika Agano la Kale, utakuta kwamba hakukuwa na mambo ya nini ya kwanza Roho Mtakatifu hakuwa amedhihirishwa kama jinsi ambavyo aliweza kudhihirishwa katika Agano la nini? La Agano Jipya, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Agano la Kale haikudhihirishwa, lakini wakati wa Agano Jipya iliweza kudhihirishwa. Lakini iliweza kudhihirishwa wakati wa Pentekoste, na nataka tuweze kujifundisha ilidhihirishwa hivi, ni kwa nini iliweza kudhihirishwa, na wale watu waliweza kuzungumza kwa lugha gani, na ilikuwa ni lengo gani ikidhihirishwa? Kwa sababu unajua wakati ule hebu kwanza msomaji, ndio nafikiri nitakapomaliza tu kueleza mtaweza kuelewa ni kwa nini Roho Mtakatifu aliweza kuanza kutolewa. Hebu nipatie Marko 16:16. Wakati Roho Mtakatifu alitolewa, wakati Kristo alipaa mbinguni, Roho Mtakatifu akashushwa kwao. Wale watu walitabiri, wale watu walijawa na Roho Mtakatifu, walijazwa Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu gani hiyo? Wale watu walikuwa wamepewa commission. Hebu soma,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
hebu rudi kwanza 15 vizuri.
Inasema, akawaambia,
Ehe. Akawaambia wanafunzi,
enendeni ulimwenguni mote
enendeni ulimwenguni mwote. Kwanza hakuna mahali ilibakishwa. Wale walipewa commission ya kuenda ulimwengu wote. Kwa hivyo waliambiwa wasambae katika ulimwenguni mwote, wakaihubiri nini? Injili.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Kwanza kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Sasa wale ambao wametumwa, kwanza wanafunzi wa Kristo walikuwa wa kabila gani? Walikuwa wa kabila gani? Kuna wengine walikuwa wa Galilaya, asanti, wengine walikuwa Wayahudi, wengine amjui? Kuna wengine walikuwa Waebrania. Kwa hivyo ulimwengu wote si Waebrania, walimwengu wote si Wayahudi. Sawa sawa. Sasa kwa sababu hiyo waliweza kuongezewa karama ya Roho Mtakatifu, yaani wakijazwa na Roho Mtakatifu waliongezewa karama ya kunena kwa lugha.
Sasa tunastahili kuangalia hii lugha kwa sababu Mungu anapopeana mambo yake taratibu, naye shetani anakuja na bandia yake. Kwa hivyo wakati Yesu alipeana karama ya kunena kwa lugha, naye shetani anapeana karama ya kunena kwa lugha bandia. Sawa sawa. Kwa hivyo wacha niwaambie kwanza mapema, wakati wanafunzi wa Yesu waliweza kupewa karama ya kunena kwa lugha, wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, wengine walipewa karama za kunena kwa lugha. Ilikuwa ni kwa sababu wametumwa katika ulimwengu. Walijua ya kwamba katika mataifa mbalimbali kama Kenya kuna lugha zaidi ya 42. Si ni kweli eh? Kuna lugha zaidi ya 40. Kwa hivyo wakifika Kenya watakuwa na challenge, kwa sababu akija kuniongelesha Kiyahudi, mimi sijui Kiyahudi, mimi ninajua Kikalenjini. Wewe akija kukuongelesha Kikisii, wewe hujui Kiebrania, hujui Kiyahudi, unajua Kikisii peke yako kama lugha yako ya asili. Kwa hivyo ilikuwa ni lugha ambayo yani ilikuwa ni karama ambayo ilikuwa inawawezesha kupitisha ujumbe kwa watu. Wakifika kwako, watakapojaliwa na Roho Mtakatifu, wataweza kunena kwa lugha yako na lugha ambayo unaelewa, na chenye atakuhubiria utaelewa. Sijuzi tu ndio watu wameenda shule. Unafikiri wakati wa zamani kina mababu wa babu zetu walikuwa wanaenda shule? Hawakuwa wakienda. Na kwa hivyo kuwasilisha ujumbe ilikuwa ni taabu sana. Kwa hivyo hata hakuwa na communication kati ya kabila na kabila. Kwa hivyo Kristo akajua ya kwamba na kwa sababu nimewatuma hawa watu waende ulimwenguni mwote, watakuwa na challenge, watakuwa na taabu sana katika kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo akaongeza karama ya kunena kwa lugha. Na sasa kwa hivyo shetani naye akitaka kuchafua ibada, naye akakuja na bandia yake. Sasa tunaambiwa katika Matendo ya Mitume. Kwanza ukisoma Matendo ya Mitume, kwenda Matendo ya Mitume kuanzia aya ya kwanza mpaka 12, chapter 2. Aya ya kwanza mpaka 12. Matendo ya Mitume 2 aya ya kwanza mpaka 12. Na ufululize mbio kwa sauti msomaji.
Inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Twende.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Gawanyika kama ndimi za moto.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Twende. Kwanza wakaanza kusema kwa lugha.
nyingine.
Happy Sabbath.
Happy day.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Naam.
Kwa hivyo wakati walijazwa na Roho Mtakatifu walinena kwa lugha nyingine. Hamfuati. Waliweza kuongea kwa lugha nyingine. Kwa hivyo wakati walijazwa Roho Mtakatifu walizungumza kwa lugha nyingine. Lugha nyingine na maana waliongea kwa lugha isiyokuwa yao. Twende.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Twende.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndiyo.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wakashikwa na fadhaa. Kwanza wale watu ambao walikuwa sehemu ile waliweza kusikiliza wale watu waliokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wakisema kwa lugha yao wenyewe. Kwa hivyo kama ungekuwa pale, kama ungekuwa siku ile ya Pentekoste, wewe ni Mkale, ungesikia nini pale? Kama wewe ni Mkikuyu, ungesikiliza nini pale? Kama wewe ni Mkisii, ungesikiliza nini pale? Kama wewe ni Mtaita, ungesikia nini pale? Walisikia wakisema kwa lugha yao wenyewe, kwa sababu walikuwa lugha gani pale? Hebu soma haraka haraka ukifululiza hapo chini.
Wakashangaa wote wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Twende.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu?
Kwanza wakasema wale watu walikuwa pale, kumbe walikuwa wa Galilaya.
Wa Galilaya.
Kwa hivyo lugha ambayo walikuwa wanaongea ni Kigalilaya.
Lakini sasa kumbe wale watu walijazwa na Roho Mtakatifu wakapewa karama za kunena kwa lugha nyingine. Wakasema kwa lugha gani hapo? Hebu soma.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Tuende. Waparthi
Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia,
Walisikia yao,
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, na pande za Libya karibu ya Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Tuende. Na nani? Wapi wengine? Wakrete na nani? Kwa hivyo wale watu walizungumza kwa lugha ya asili isiyokuwa yao. Sasa tunaambia kwamba zawadi ya kuzungumza kwa lugha ilipotolewa siku ya Pentekoste, kila mtu aliweza kuelewa kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hivyo walisikia wale wakizungumza kwa lugha yao wenyewe. Walikuwako Yerusalemu wale watu ambao tumeweza kusomewa. Kwanza hebu nataka unisomee utakaposikia kwanza mambo wakati wa karama ya kuongea kwa lugha, si ati ni lugha ambayo wewe mwenyewe hauelewi. Lazima ukijaliwa kuzungumza kwa lugha nyingine, utajaliwa mpaka na kuelewa pia, kwa sababu unajua ni nini ilikuwa kwanza cha muhimu hapo? Cha muhimu ni kupitisha message, cha muhimu ni kupitisha ujumbe, cha muhimu ni kuhubiri Injili. Kwa hivyo utakapoingia kama mimi hapa mimi niko Mkale, mimi nikienda pale Kisii, mimi sijui Kikisii, na wale wenye nawahubiri hawajui lugha nyingine isipokuwa gani? Kisii. Kwa hivyo nitakapofika pale, mimi nijaliwe na nikuwe na karama za kuongea kwa lugha. Mimi nitakapohubiri pale, nitahubiri katika lugha ambayo wale wanaelewa na sio lugha yangu ya asili. Si mimi ni Mkale, nikienda pale nikizungumza Kikisii, mimi ni Mkisii. Kwa hivyo si lugha yangu ya asili. Kwa hivyo ilikuwa ni kupitisha ujumbe kwa wale watu ambao hawaelewi lugha nyingine isipokuwa lugha yao peke yao. Sawa? Kwa hivyo si ile lugha ya ri po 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 ri ka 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 ka, hizo lugha za ajabu ajabu. Sio hiyo, ilikuwa ni lugha ambayo inasikiwa yenye ni lugha yenye iko katika wapi? Taifa lile ama katika ulimwengu. Kwa hivyo lazima kwanza ungezungumza kwa moja wapo ya kabila ambayo umetumwa kwao. Hebu kwanza msomaji nipatie Marko 16 aya yake ni ya 17 usikie. Wakati walijaliwa waliweza kuzungumza kwa lugha mpya, lugha ambayo ni mpya. Kwa hivyo mimi nitakapotoka hapa, mimi ni Mkale, nikienda pale Central nitaenda nizungumze Kikuyu. Nitakapofika kule mimi ninazungumza na lugha mpya. Kwa hivyo hiyo lugha ni mpya kwangu na ambaye si lugha yangu ya asili. Lakini nitakapofika pale nitazungumza kama wale watu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amenijalia, si lugha ya ajabu ya ribobobo. Hebu soma mbio mbio msomaji.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Kwa jina langu watatoa pepo. Kwanza watasema kwa lugha, watasema kwa lugha.
mpya, mpya.
Kwa hivyo hiyo lugha mpya iko katika ulimwengu, haipo katika ulimwengu? Iko katika ulimwengu. Hebu soma Matendo ya Wakorintho wa kwanza 14. Soma Wakorintho wa kwanza 14 aya yake ni ya 10. Uweze kuangalia kumbe lugha ambayo inazungumziwa wakati Roho Mtakatifu umejazwa na ukapata karama ya kuzungumza kwa lugha, na si ujue kwanza, si kanisa yote, ni mtu mmoja mmoja, ni vichwa ni vichwa, sawa? Si kila mtu. Kwa hivyo lugha ambayo utaweza kuzungumza si lugha ambayo haiko katika lugha ambazo ziko katika ulimwengu, ni lugha mojawapo ya lugha ambazo ziko wapi? Ulimwenguni. Soma mbio mbio.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Wala hakuna moja isiyo na wala hakuna moja isiyokuwa na Kwa hivyo ile lugha ambayo itazungumzwa lazima iwe iko katika kategori ya nini?
Maana. Maana.
Lugha ambazo ziko katika ulimwengu, sawa? Sasa wale watu waliweza kusikiliza lugha zao wenyewe, wakaweza kushangaa sana, wakashindwa, kwani hao watu wamepagawa? Wakashangaa sana, wakashikwa na fadhaa, wakashindwa imekuwaje. Sasa katika Wakorintho wa kwanza 12 aya yake ni ya 10 mpaka 11, ndugu Paulo Alipokuwa akiandika hizi nyaraka aliweza kutenganisha kabisa, kwa sababu unajua kulikuwa na shida sana katika Wakorinto. Kwanza kulikuwa na hii kuzungumza kwa lugha sana hii ya ajabu ajabu hii ya bandia hii. Sasa yeye aliweza kuwatofautisha kabisa, akawaonyesha ya kwamba wakati utapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata ukitujilia sisi Roho Mtakatifu, sisi wote si wa kunena kwa lugha. Wengine watapata karama ya kunena kwa lugha, yes. Wengine watakuwa na karama ya kufundisha, wengine watakuwa na karama ya kuhubiri, wengine watakuwa na karama ya kufanya nini? Ya kufanya mambo ya ajabu ajabu katika makanisa. Sasa angalia, na mwingine matendo ya miujiza. Kwanza kutakuwa na mwingine ambaye ni wa miujiza. Kwa hivyo sisi wote hatutakuwa wa nini? Sijui kama tuko pamoja.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo atakapotujilia sisi Roho Mtakatifu, wengine watakuwa na karama ya miujiza. Kwa hivyo si kanisa yote tutakuwa na miujiza, sawa sawa?
Naam.
Haya, wengine na mwingine unabii. Kwa hivyo mwingine atakuwa na karama ya nini?
Unabii.
Na mwingine atakuwa na karama ya miujiza.
Miujiza.
Kwa hivyo si kanisa yote wa nabii ama si kanisa yote wa miujiza.
Miujiza.
Haya, na mwingine kupambanua roho. Kwa hivyo mwingine atakuwa ni wa kupambanua nini?
Roho.
Roho. Na mwingine aina za lugha. Kwa hivyo mwingine atajaliwa kuwa na uelewa kwa aina za lugha. Kwa hivyo sisi si wote wenye watakuwa na kuongea kwa lugha, lakini sasa itakuwa ni kinyume na cha kanisa ya leo, kwa sababu utakuta kanisa mzima ndio wanaongea kwa lugha. Ripo po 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 rika ka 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 sijui nini nini, vitu ya ajabu, na ni kanisa mzima. Unataka kuniambia hao kwanza wanafuata utaratibu hiyo? Kwanza hiyo ni bandia utakapoona hapo, kwa sababu kwanza imesemekana kwanza wakati wa kunena kwa lugha tunakuwa kwanza na utaratibu. Kwa hivyo si kuwa na uchafu, machafuko, kurusha viti, kufanya nini, kugaragara, yani kuongea vitu ya ajabu ajabu, na ni kanisa nzima. Hadi sasa hii ni nafasi ya kuongea kwa lugha. Sasa na mwingine tafsiri za nini? Kwa hivyo wengine watajazwa na Roho Mtakatifu wapate nguvu za nini? Kutafsiri nini? Kwa hivyo wakati huyu ananena Kikisii na yeye si Mkisii, naye mwingine anatafsiri nini? Anatafsiri nini? Kwa hivyo wakati huyu anaongea lugha ambayo wale hawaelewi. Kwa hiyo naye atakuwa anajaliwa kuongea kwa lugha zingine zingine, lakini mwingine naye atakuwa anaandamana naye, atakaposema anatafsiri kwa wale watu ambao hawaelewi lugha inafanywa nini, inazungumzwa, si ndio? Vile inakuwa na utaratibu, si ati ni kukurupuka kanisa mzima. Kwa hivyo hebu tuangalie, kwa sababu wanasema kwamba lugha ile wanaozungumza, wengine wanasema oh, sijui ni lugha ya malaika, sijui sisi tunazungumza lugha ya kiroho, sijui ni lugha ambayo wewe mwenyewe huwezi ukaelewa. Lakini sasa utakapomuuliza umemwomba nini Mungu wako, atakwambia kwamba mimi sijui. Sasa ningependa tuweze kuelewa, si wanasema kwamba ni lugha, si wanasema kwamba wamejaliwa kuzungumza kwa lugha, wanasema kwa ndimi.
Naam.
Sasa nataka tuweze kuangalia hata kwa kamusi yenyewe, lugha ni nini? Lugha ni nini? Lugha ni kitu tu ambayo unaweza zungumza kitu yenye hawezi fahamu, si lazima mpaka ufahamu. Tuna kanisa inaitwa kamusi ya Kiswahili sanifu inatuambia lugha ni nini? Lugha ni nini, si ndio? Haya, nataka tuweze kuangalia lugha maana yake ni hii hapa. Nataka unipatie kwanza hiyo Wakorinto wa kwanza 14:10, kuangalie kama haiwezi kupelekana. Biblia pia inatuambia, hebu soma kwanza hiyo
14:10 nasema,
14:10 katika Wakorinto wa kwanza inatuambia aje?
yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Tunaambiwa katika dunia kuna sauti nyingi za aina mbalimbali, yaani zinazungumzwa kwa lugha mbalimbali na jamii mbalimbali katika dunia, lakini
wala hakuna moja isiyo na maana.
kwanza hakuna lugha hata moja iliyoko katika ulimwenguni yenye haina nini?
Maana.
Haina maana. Lazima ikuwe na nini?
Na maana.
Ikuwe na maana. Sasa nataka tuangalie pia katika kamusi ya ulimwengu. Sasa inatuambia kwamba lugha ni mpangilio ya sauti ya maneno unaoleta nini? Maana.
Kwanza unapozungumza lazima kwanza ilete nini? Maana. Lazima ilete nini? Maana, ambao hutumiwa na watu wa taifa au kabila fulani kwa ajili ya kuwasilisha nini? Ujumbe, si ndio?
Naam.
Lazima kwanza wawasiliane ili waweze kuzungumza. Mtu hapa hivi akiwa na ni mtu wa kabila yako, mkizungumza mnaelewana, hamuelewani? Si mnaelewana?
Naelewana. Naam.
Mwingine anasikia ni kama ni upu, mwingine anasikia kwa sababu haelewi, anaona ni kana kwamba nyinyi mnazungumza tu, lakini kumbe mnapitishiana nini? Ujumbe. Kumbe mnazungumza na mnaelewana. Lakini sasa utakapoongea ripo po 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 rika kaka, sijui utakuwa unafanya nini? Hebu kwanza Robert, ndugu Robert, hebu nipatie kwanza ile clip zingine tuweze kuangalia. Tuweze kuangalia pia kuna lugha, na mniambie hawa watu wako kwetu, hawa watu wako katika kabila zetu, kabila hizi 40 na kitu hapa katika Kenya. Sasa na nafikiria kwamba hata hapa tumejaliwa tukue ni watu wa makabila mbalimbali. Sasa mniambie hizi lugha ni lugha za wapi? Ni Kikale, ni Kikisii, ni Kikuyu, ni Kiluhya ama wapi? Hebu kwanza huyu acha, hebu kwanza hivi nataka kwanza ucheze. Huyu pia ni Pius Muiru. Pius Muiru naye ndio ule ambaye ni mganga mwingine ambaye anadanganya watu akiwatabiria kwamba sijui atawapokea magari. Nataka muone venye watu wanapokea sijui magari. Sijui hii ndio namna ya kupokea magari, na hao wakitaka wanachangiwa. Hebu sikiliza kwanza.
Tunaachilia ni magari yanaingia kwetu.
Anawaachilia masubaru zikuje sasa kwa washiriki. Hiyo ndio namna ya kupokea gari eh?
Jesus.
Hawa ni waongo. Kwanza unasikiliza, si ati walianza leo, hata walianza wakati wa Yeremia. Yeremia aliweza kutumwa kwa manabii wa uongo, wakawaambia kwamba nyinyi mnatabiria watu mambo ya uongo, mkisema ni nani amewatuma? Ni Mungu. Kumbe wanatabiri kwa jina la Mungu, lakini kumbe si Mungu amewafanyeje? Amewatuma. Kwa hivyo si wote wanaoliita jina la Mungu akisema kwamba nimekutabiria gari kwa jina la Yesu ni mtu ambaye ni Mkristo. Si Mkristo, si wote wa Kristo, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanadanganya. Tuende, nilikuwa nataka ile ya lugha, lakini nikaona hii pia lazima hatungeiacha. Tuende, tuende, tuende. Tuende. Hiyo, tuanza hiyo. Nataka usikilize hiyo. Rakata keke keke. Mnaelewa kila anachokisema? Mnaelewa? Kuna mtu ambaye anaelewa?
Hatuelewi. Hakuna.
Hebu cheza. Umekataa. Wao wanazungumza lugha na kwanza anazungumza peke yake. Huyu anaaje?
Mahali yenyewe
Tunaambiwa ya kwamba ikiwa wale wanaonena kwa lugha wanene wawili au watatu, si ndio? Hebu cheza ile ingine. Kuna yenye uone? Cheza ile yako ya ile ya safi. Sasa tunaambia ya kwamba watakaponena kwa lugha wanene wawili au watatu. Kwa pamoja kanisa, eh? Watakaponena kwa lugha wanene wawili au watatu, isizidi yao. Na wakati watakapozungumza wanene zamu kwa. Kwa hivyo huyu anasema, huyu anatafsiri, huyu anarudia kunena kwa lugha, huyu anatafsiri amesema ni. Sasa katika hawa tunaona kuna mtafsiri hapa, kuna mtafsiri. Kwanza akasema kwanza, ikiwapo, yani kama mwenye kutafsiri hayupo, na wafanyeje? Wanyamaze, waachane nayo kabisa, kwa sababu sasa mtakaponena na wengine hawaelewi, si mtawafanya kwanza wengine wanaona ni kana kwamba nyinyi mnasema mambo ya upuzi na hawaelewi kile ambacho mnafanya nini, mnazungumza. Kwa hivyo ikiwa hakuna mtafsiri na wanyamaze, lakini tunaona hawa wanashikisha kabisa, lakini sijui kama wanaelewa kile ambacho huyu anakisema. Hawaelewi, lakini wanafanya nini? Kumbe hata wamevunja utaratibu wa kufanya nini? Wa kusema kwa lugha. Unajua, nitakapofika, wacha hata nijitumie mimi kama mfano. Mimi nitakapofika sehemu, mimi nizungumze kwa lugha, ama mimi nifike kwa Wakale na mimi si Mkale, niende nizungumze lugha ya Kikale, lazima kuwe na mwenye anawaambia nimesema ni? Lazima nimesema nini? Kwa sababu nitakapoongea huyu anasema amesema hivi na anasema kile ambacho nimesema. Lakini sasa nikienda niwaongeleshe rap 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 hivyo na hawaelewi ni nini nitakuwa nawasaidia? Hatutakuwa tunasaidiana. Hata mwisho wa siku si wanaweza nipiga, si wanaweza nigonga kwa wakisema, hata wanaweza niuliza ama hata unatutusi na hatujui. Lazima kuwe na mwenye anatafsiri, na ikiwa hakuna mwenye kutafsiri, na wafanye nini? Waache, wanyamaze. Na sasa na si kanisa yote, si ndio? Kwanza si kanisa yote wazungumze kwa lugha. Naye hebu tusikilize huyu pia, sijui kama kuna mtafsiri ama hana mtafsiri. Hii ni ile ibada ya Baali kabisa, ile mlima Karmeli, ndio wale manabii wa Baali walikuwa wanazungumza hivi. Amesema nini?
Saa.
Kuna kitu tunaelewa? Sasa tunaambiwa ikiwa hakuna wa kutafsiri na afanyeje?
Nyamaza.
Na anyamaze. Anyamaze. Aweze kunyamaza kwa sababu hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, anatuambia mambo ya uongo. Hebu turudi kwa presentation niweze kumalizia. Niweze kumalizia. Tumepata ya kwamba ni kwa sababu karama za kunena kwa lugha ilitolewa kwa wale wanafunzi wa Yesu ili watakapofika katika mataifa mengine wazungumze kwa ile lugha ambayo wao wanafanya nini? Wanaelewa, kwa sababu walitumwa kwa ulimwengu wote, si kwamba ati wakuja wazungumze saa rakata kata kata hiyo. Hapana, haikuwa hiyo. Sawa sawa. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba waweze kuwasilisha ujumbe, injili ya Kristo iendelee, si kwamba injili ichafuliwe, bali iweze kuendelea, neno hili liweze kuwafikia nani? Mataifa, na waweze kuelewa kile ambacho kimeweza kuandikwa humo. Kwa hivyo alijua kwamba watakapofika katika Kenya watajua ya kwamba ni lugha ni kikwazo, kwa sababu Kenya iko na zaidi ya lugha nyingi sana. Kwa hivyo watakapofika tena Tanzania watakuwa na shida. Kwa hivyo akawapea mpaka na karama ya kunena kwa lugha. Kwa hivyo ilitolewa mahususi kwa ajili ya kuendesha nini?
Injili, si kwa sababu ya kwenda kuongea rakata kata kata hiyo, si ndio? Na tumepata kwamba lugha lazima kwanza ikuwe ni ya mawasiliano, lazima kuwe ni mawasiliano, lazima watu waweze kuwasiliana wawili ama zaidi wakielewana, si mambo ya mwingine anazungumza mwingine hawezi kuelewa. Sasa tunaambia kwamba karama ya lugha ilipotumika vibaya katika Wakorintho, Paulo akasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi na kunena maneno 10 na kwa lugha. Tunaambiwa kwamba mitume alitoa mwongozo huu: lugha ni ishara ya wanaoamini, bali kwa wasio lugha ni ishara si kwa wanaoamini, bali ni kwa wasio. Kwa hivyo wale ambao wanatolewa hiyo lugha mpya hiyo ambayo tunaambia kwamba watanena kwa lugha mpya, ni kwa ajili ya wale ambao hawaamini. Si ni mambo ya kupitisha ujumbe. Kwa hivyo wenye wanahubiriwa wanaamini, hawaamini? Hawaamini. Kwa hivyo kunena kwa lugha ni kwa wale ambao hawaamini, kwa lengo la kuwapitishia nini? Ujumbe. Haya, tunaambiwa katika hiyo Wakorintho wa kwanza 14:27, kama mtu akinena kwa lugha, kama mtu akinena kwa wanene wawili au watatu. Kwa hivyo lazima kwanza wawili ama watatu, si zaidi. Kwanza unasikiliza, si sasa hii ya kanisa mzima wamevunja hiyo utaratibu, hawajavunja?
Sahihi. Wamevunja.
Wamevunja kabisa. Tena zamu kwa zamu. Kwanza huyu ambaye ametoka kunena hapa, ananena zamu kwa zamu ama ananena peke yake? Si wananena peke yao?
Peke yake.
Kwa hivyo wamevunja kabisa hii utaratibu. Lazima kwanza ukinena kwa lugha unanyamaza, huyu anatafsiri. Unasema kwa lugha, huyu anatafsiri. Unasema kwa lugha, huyu anatafsiri. Hiyo ndio kunena kwa lugha. Na moja na moja na afasiri. Kwa hivyo mmoja anafasiri. Utakaposema rakatakatakata, yeye unanyamaza, huyu anasema amesema Bwana asifiwe. Unarudia tena riko kokoko, huyu amesema Bwana anakuja. Hivyo kama ni hivyo amesema, kama ni hivyo amesema. Lakini ikiwa unasema rakataka hivyo na hakuna kitu mwenye anatafsiri, basi unafanya hao wenye wanakuona ni kana kwamba we ni wazimu, ama hata wewe unafanya kama wao ni nini, kama ni wazimu. Ukirudi katika 21 hii wa Korinto utakuta kwamba kumbe wanaona. Kwa hivyo kuna hizi utaratibu ambayo imewekwa. Ya kwanza ni lazima awepo mwenye anafanya nini, anatafsiri. Alafu ya pili ni mtu mmoja kwa wakati azungumze. Kwa hivyo huyu anazungumza, huyu anampea nafasi anazungumza hivi hivi, yani ni zamu kwa zamu kwa zamu. Tena katika utaratibu mwingine wa tatu ni mtu na aweze kutawala maneno yake na vitendo vyake, asiwe ni mwenye kutoa msisimuko, sijui aweze ni kurukaruka, sijui ni kufanya nini, sijui ni kufanya nini. Kwa hivyo ile karama ya kuzungumza kwa lugha ilikuwa ni lengo lake kupitisha ujumbe kwa mataifa ambayo hawajui lugha zingine. Si ulimwengu iko na makabila nyingi. Kwa hivyo, kwa sababu wanafunzi wametumwa ulimwenguni mwote, akajua kwamba lugha itakuwa ni kikwazo, na kwa hivyo nisipowapea karama za kuzungumza kwa lugha na kutafsiri lugha, watakuwa na shida sana kupitisha ujumbe. Kwa hivyo injili ingezama wapi? Kule kwa Uyahudi, haingeweza kufika Afrika. Na ndio unaona hata katika siku hii ya leo tunakuta kuna tafsiri nyingi katika Biblia. Iko hata mpaka tafsiri za lugha yako mwenyewe. Si ziko ama haziko? Ziko. Kwa hivyo wakati ilitoka kwa Kiswahili ikakuja mpaka katika malugha zetu za asili. Kwa hivyo kuzungumza kwa lugha sio ile kupiga kelele. Na pia tumeona kwamba wale ambao wanaruhusiwa kupokea roho, tunakuta kwamba kumbe hata roho ya Mungu kumbe haitupagwi namna hiyo, kumbe inakuwa na utaratibu. Tunaambiwa kwamba ukisoma Wakorintho wa kwanza 14:33, tunaambiwa kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ni Mungu wa amani, si wa nini? Si wa machafuko na fujo. Yeye pia ni wa amani. Kwa hivyo tunastahili sana kuenenda katika sehemu ambayo sisi tumeweza kuwekewa utaratibu. Tusiwe ni kama wale ambao hawaamini, tusiwe ni kama wale watu ambao wanakurupuka kwa lugha ya ajabu ajabu. Tunastahili tukuwe ni tofauti na wao. Kwa hivyo niweze kufika kikomo hapo, na neno la Mungu libarikiwe. Tuweze kutia dua, alafu tuingie katika kipindi kingine. Barikiweni sana. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na ardhi, tunasema Ni asanti tena, tumeweza kujifundisha neno lako na tumekuta ya kwamba kumbe Ibilisi naye amekuja kuchafua na akawavuvia wale watu ambao hawana haja ya kusoma neno lako, akawadanganya kwa kuwavuvia roho mchafu. Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa mwema sana katika kutufunulia mambo ya ajabu, mambo ya kutisha kweli kweli, mambo ambayo yanatusaidia sana katika kukujua zaidi. Tunapoendelea katika kujifundisha, tunaomba uweze kututamalaki, utamalaki mawazo yetu, utamalaki vitendo vyetu, utamalaki kila kitu ambacho tuko nacho, kwa sababu sisi tunakutegemea wewe, wala hatuna mwingine tutakayemtegemea isipokuwa ni wewe. Tunasema ni asanti na asanti kwa sababu tumeweza kumaliza kipindi hicho na tunaingia katika kipindi kingine, na pia ninaweza bila kusahau wale ambao watanifuata baada ya hii wakuje tena katika lengo la kuwafundisha wana wako. Ninakutumainia sana uweze kuwatoa maneno yaliyo ya wanadamu, uweze kuwaingiza katika maneno yatokayo kwako, wasije wakanena yaliyo ya wanadamu, bali watakaposimama hapa uweze kuwatumia kama jinsi kupendezavyo wewe, na uwatumie kama spika tu ya kupitisha ujumbe, na pia uweze kuwabarikia wao na familia zao na pia kazi zao. Tunapoingia katika kipindi kingine, tunaomba mibaraka kutoka kwako na neema yako itutoshe. Tumeomba hayo machache kwa imani na kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi. Amina. Barikiweni sana.